Bwana, ni wiki ya mwananchi tunasema Young Africans wao wanajiita wana fainali. Bwana Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Bwana, nimepita hapo njiani nikakutana na jamaa mmoja nikamwambia amevaa jezi ya Yanga, nikapita mwananchi akasema usiniite mwananchi, niite mwana fainali. Ni jina jipya hili?
Of course inawezekana. Sasa hivi ni kipindi cha furaha, kwa hiyo kila mtu anaangalia namna ya kufurahi, yani kitu ambacho anaona kitamfurahi ataendana na furaha iliyopo kwenye timu. Kwa hiyo ni haki yake, wana fainali, mabingwa, yani si kama kawaida. Tuna fainali nyingi, tuna makombe mengi. Of course yeah, si ni wana fainali.
Bwana, kuelekea mechi yenu ya fainali dhidi ya timu hii ya kutoka Algeria USM Alger, rekodi zinasema kwamba Young Africans waliwahi kukutana na timu hii katika mwaka 2018 na mechi moja Yanga walishinda, lakini mechi nyingine walifungwa. Ukiangalia kile kikosi kilichocheza kwenye mechi ile hapa nchini Tanzania na kule nchini Algeria na kikosi cha sasa cha Young Africans, unadhani labda fainali itakuwa ni mechi ya namna gani?
Fainali itakuwa ngumu sana fainali, kwa sababu fainali ni fainali. Mchezo wa tarehe 28 kwanza, fainali ni moja, tuelewe. Unajua fainali ni moja, mchezo wa kwanza ndo fainali, mchezo wa pili ni namna ya kukamilisha tu utaratibu, kwa sababu ni kama Yanga tukichanga vizuri karata zetu, tukishinda magoli 4, sioni nafasi ya USM Alger kwenda labda kutamba tena kwao kurudisha goli 4 au goli 3 atakazofunga Yanga. Ni kwamba timu ya Yanga ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa kwa sababu imepata advantage ya kuanzia nyumbani, na mechi ya kwanza ndo mechi ngumu siku zote. Hata ukiangalia robo fainali, nusu fainali ya hii michuano, Yanga alivyocheza akiwa katika mechi za kwanza, alimaliza mechi Nigeria kwenye mechi ya kwanza, alimaliza mechi na Marumo katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mechi ya kwanza inakuwa na sura tofauti na mechi ya pili. Kwa hiyo mimi na uhakika naishi katika misingi ya kwamba mimi naamini mechi moja ya nyumbani na mechi ya kwanza pia ndo naiamini. Mara nyingi huwa natabiri, nimekuwa napata za kukosa zimekuwa chache, lakini mechi hii nimekaa nimeiona Yanga atakwenda kushinda magoli 3 siku ya tarehe 28 kwa sababu naangalia namna walivyo USM Alger, lakini nakuja naangalia namna tulivyo timu ya Yanga. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya Yanga na USM Alger, ukija ukiangalia performance, ukija kuangalia namna ya score, ukija kuangalia wale mastriker, ukija kuangalia viungo, ni wazi kabisa Yanga atakwenda kushinda kwa idadi ya magoli 3. Kama itatokea ni zaidi ya 3, lakini si chini ya 3, kwa sababu Yanga tumejipanga, tuko vizuri, mashabiki tuna hamasa, tiketi zimekwisha kwa upande wa VIP B, VIP A na Royal zimekata. Of course itakuwa game fulani hivi ambayo kiukweli Yanga ataingia kwenye vitabu vya CAF kwamba sidhani kama washawahi kushuhudia fainali kali yenye magoli mengi kama hii ambayo inakwenda kutokea siku ya tarehe 28, kwa sababu goli 3 kwa USM Alger ni nyingi, ni wazi game itakuwa imeishia hapo.
Na tumalizie sasa ili hapa kwa hii la mchezaji wenu Feisal Salum Abdallah. Ni nadhani umeona ule ujumbe ambao aliuandika jana kwamba wananchi wamchangie ili aweze kufungua madai yake kule kasi akishtaki klabu ya Yanga. Umekutana na ule ujumbe?
Nimeona, niliangalia jana pale nikajisikia huruma sana. Nikavaa viatu, yani kwa mfano of course ningekuwa ndo mimi napitia katika hali kama hiyo. Sisi naweza leo nikasema watu walioko nyuma ya Feisal ndo wanamchanganya, nikawa nakosea, kumbe haiko hivyo. Sijui uhakika wowote wa jambo la Feisal dhidi ya Yanga wajili wake. Niliumia kuona mchezaji mwenye uwezo, mwenye kipaji kikubwa kama Feisal anakwenda kuandika ujumbe kama ule, yani anakwenda kuomba sio dhambi. Mimi mwenyewe siku moja nitaomba jamani, mtandaoni nafikiri na mambo yangu mwenyewe ambayo yananizidia, yakinizidi sana itabidi niombe. Kwa hiyo kuomba sio dhambi, lakini kwa mchezaji kama Feisal Salum niliumia sana. Unajua kuna kitu kilinigusa. Yani unajua mtu kitu kinapokunyima furaha, yani unapokosa furaha kwenye maisha, I say usiombe uvae viatu kama hivyo. Lakini yote kwa yote mimi naombea tu Feisal, namuombea amalizane na Yanga vizuri. Kwa mimi ningemshauri tu angerudi akawasikiliza viongozi wa Yanga wanasemaje, kwa sababu nilivyosikia anavyosikia taarifa za kusikia sikia ni kwamba Yanga hawana tatizo na Feisal. Ni kwamba anaweza akarudi wakakaa wakajenga, kama kuna timu inamtaka. Of course mpira ni biashara, watu atumie tu hata njia ya kuuzwa basi, kuliko kutumia nguvu kubwa kwenda kasi. Navaa viatu vyake alafu naona je, akienda kasi Feisal akashindwa kesi yake, alafu amechangiwa na Watanzania, inakuwaje?
Hilo baki nao mwenyewe, na nadhani sasa wamekusikia watu na ujumbe utawafikia pia. Lakini wewe umeshachangia lakini.
Mimi sijachangia kwa sababu yani sijachangia kwa sababu kwanza maombi ninayofanya mimi naomba Feisal arudi Yanga, kwa sababu akisharudi awasikilize viongozi wa Yanga, viongozi wake, waajiri wake wanataka nini. Wakitaka acheze mpira, acheze mpira, kwa sababu 2024 sio mbali sana. Akitaka kuondoka, akikaa vizuri, akiongea, mimi nadhani kila kitu kitaisha. Hapa Yanga wataki kujishusha, Feisal hataki kujishusha. Lakini anayeumia hapa ni Feisal Salum Feitoto, kwa sababu yeye hayupo, Yanga wamekwenda fainali. Yeye hayupo, Yanga amechukua ubingwa wa ligi. Yeye hayupo, Yanga amekwenda fainali FA. Kwa hiyo unaweza ukaona timu inazidi kufanikiwa, lakini yeye kama mchezaji mdogo, kipaji cha taifa, yani yule mchezaji, mimi sipendi kuwa mnafiki, Feisal bwana anajua mpira. Yani jamaa anajua mpira sana. Yani naona kipaji kama kile kinateketea, mimi ni mwanamichezo naumia sana. Yani roho inaniuma, si upande wa kipaji cha yule Mtanzania. Ni kwamba yeye ajishushe, kwa sababu Yanga hawaumii, anayeumia ni yeye. Kwa sababu unaweza ukaona namna gani Yanga anaumia. Kweli kumkosa mchezaji kama Feisal muhimu, kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kimepungua. Lakini ile timu ni kubwa, ina wachezaji wengi. Unaona Yanga iko finali, inaweza ikawa bingwa Afrika. Unaona Yanga iko finali kwenye makombe mengine. Kwa ni wazi yeye hachezi mpira. Mazoezi yasimdanganye, anaweza kufanya mazoezi peke yake, lakini kumbe ile fitness yake inaondoka. Mpaka akija kusajiliwa arudishe ile morali awe Feisal, is too late. Kwa hiyo mimi naona angerudi Feisal. Watanzania sisi tunamuombea kabla ya kumchangia pesa Watanzania. Narudi hapa. Watanzania kabla ya kumchangia pesa Feisal, inabidi tumuombee arudi Yanga, amalizane na klabu yake, waajili wake. Yes, kwa sababu kile kipaji si bado tunakitaka kama taifa.
Bwana Makame, mimi nikushukuru sana. Nadhani ujumbe utawafikia watu na watafanya kazi.
Hamna noma, poa.
Asante.